Jua kuna watu hapa leo, yaani kuna watu hapa leo malaika atawaficha kwenye mbawa zake hivi, yaani unanyakua, yaani kuna watu na kuna watu leo ndio mwisho wa yale mateso, ndio mwisho wa maonezi, ndio mwisho wa kuharibikiwa, ndio mwisho wa vifungo. Ninaona si wengi, lakini kuna watu kabisa nikifunga macho hivi nikaangalia, siwaoni wamekaa, naona wamesimama, wanatembea kifua mbele. Sauti itasikika nyikani, Raheli akiwalilia watoto, asifarijiwe na mtu. Yaani kuna mtu ukimwona unaona amekaa, lakini katika ulimwengu wa roho unamuona amesimama. Kuna mtu unamuona amevaa gauni au amevaa sketi, lakini katika ulimwengu wa roho unaona amevaa gwanda za ufalme wa Jehova. Unaona Bwana amemchagua. Siku ya leo ni siku ya historia yake. Siku ya leo kuna meza inapinduliwa, kuna hati ya mashtaka inachanwa, majibu yanaandikwa upya. Leo chukua woga nyofoa, tupa mbali. Chukua hofu nyofoa, tupa mbali. Chukua kukata tamaa nyofoa, tupa mbali. Chukua kudhalilishwa chomoa, tupa mbali. Mbebe Jehova aliye hai, tembea naye wewe. Wakoma wanatembea hivi, anajiuliza ngoja twende. Waishapiga vikao vyao mpaka wakapata majibu, tukikaa hapa tutakufa, twende hivyo hivyo. Kama watatuua sisi tutakufa, wakituhifadhi tutaishi. Wasijue yale maneno Mungu ameyapokea. Kitendo cha maamuzi ya hatua ya imani yamemfanya Mungu kuwa pamoja nao. Wanatembea, wanafikiri wako wenyewe, kumbe Bwana amejaza kishindo karibu yao. Hey! Wanatembea, wanafikiri ni wao, kumbe Bwana ameweka kishindo. Sema amina. Vile wanazidi kusogea, Washami wanasema ayayayaya, Bwana amelileta. Malango yanafunguliwa. Unaondoka hapa, sio mtu wa kulia tena wala kudhoofika tena. Kama kuna mtu ameharibu haki yako, irudishwe leo. Kama kuna mtu ameondoa patano lako, lirudishwe leo. Kuna mtu amekuchafua, Bwana kuoshe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nani? Na hakuna kitu kibaya kama kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Ndio maana nakwambia ni zamu yako. Sasa maandiko yameandikwa, walikuwepo watu. Wakati msomaji anasoma hii habari inatoka kwa mtu anaitwa Yesu Kristo. Sema amina. Yesu Kristo anawaambia watu nitakufa. Naanzia hapa sasa. Hapa ndipo attention ya kudaka muujiza wako. Sema amen. Yaani mengine yote yatakuja kutimiliza, lakini hapa ndio msingi, naanza kujenga msingi wa kupokea muujiza. Sasa ni wewe, kama ardhi inakubali kujengwa kitu iko tayari. Sema amina. Na kama ardhi ni dhaifu, manake jengo litafika mbali, litahenga. Yesu anawaambia watu, nimesema naanzia hapo. Anawatahadharisha watu kwamba siku zinakuja mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wanyang'anyi, watampiga, watamuua, na siku ya tatu kaburini atafufuka. Maneno haya yanaenda yanatimia. Anakamatwa, anawekwa kaburini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anafufuka. Amen. Anapofufuka, watu wawili wanaenda wanapiga story barabarani. Wanamwambia Bwana, yule mtu na nini? Imekuwa hivi. Amefufuka, yeye anawatokea. Sema amina. Sehemu ya kwanza hawakumjua. Hawakumjua. Ila alikuwepo. Maana yake alikuwa amebadilika. Kwa hiyo wakati wanatembea naye hawakumjua. Macho yao hayakumuona. Walimuona mtu mwingine na siye yule. Hawakumfahamu kabisa. Kwa hiyo wakatembea naye. Tena mwanzo walikuwa wakali wakati anawauliza ni kitu gani mnazungumza. Kadri walivyoendelea na maneno yake yakazidi kuwakolea, wakazidi kumsikiliza.
Wanamsikiliza vile anaongea, vile anaongea. Walipofika wakaona kama yeye anataka kuendelea, wakamshawishi kwamba awe pamoja nao, na ni kwa sababu jua linataka kuzama. Baadaye akakaa nao mezani, bado pia hawajafanyaje? Toa sauti,
Hawajamjua.
Hawajamfahamu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo alipoketi kwenye meza alichukua mkate. Biblia imeandikwa alichukua mkate akaumega, akaubariki, akauwapa. Jehova usifiwe. Jehova usifiwe. Hakuna kama wewe. Jehova usifiwe.